Na funga kazi na haya, wanafunzi wa chuo cha Kenya Institute of Management wanatoa wito kwa usimamizi wake kusuluhisha utata uliopo kati yao na mamlaka ya elimu ya vyuo vya taasisi na mafunzo ya kiufundi ili kupata uwazi kuhusu mustakabali wa hatma yao. Wanafunzi hao wakihuzunishwa na hatua ya mamlaka hiyo kufunga chuo hicho na kupiga marufuku vyeti vyao tangia mwaka 2018. Wameitaka mamlaka hiyo kuangazia uamuzi wao ili kurahisisha maisha yao ya usoni.
As students, we are the primary investors in the Kenyan education sector. We enroll in KIM in good faith, seeking to build our brands and careers. We view the TVETA notice not as a verdict of failure, but as a call for administrative alignment. We demand that the regulator recognizes the legitimate expectation of thousands of students who are currently in the middle of their modules. Our education cannot be paused by a press release. It must be protected by a partnership. While we respect the mandate of TVETA to ensure standards, we advocate for compliance over closure. An indefinite closure is a nuclear option that punishes the students for the administrative gaps of the institution.
This is a very, in fact, this is a nice place, and this school has been here for long.
Yes.
And we still need it to be here. So whatever situation that is on hand, we need it fixed as soon as possible so that the normal programs can go on.